Mtazamaji wa TBC, tunakutana nawe tena katika kipindi cha Kata kwa Kata, kipindi tembezi kinachotembelea kata moja baada ya nyingine. Leo kipindi kimetembelea wapi? Miguu ya kipindi hiki leo iko katika kata ya Tandale, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Tunakutana na viongozi wa kata hii, tunaye mheshimiwa diwani, tunao wenye viti wa serikali za mitaa, tunao wananchi, tunao wajumbe wote kwa pamoja na wengineo. Tutakwenda kuzungumza nini kilichomo katika kata ya Tandale. Nikija Tandale nitarajie nini? Utamaduni wa watu wa Tandale ni upi na upi? Yote utayapata katika kipindi hiki. Wapiga picha wetu ni Hawa Makweba na Khalid Hamisi, ndio wanaokuletea kipindi hiki. Kwa niaba ya Maulidi Kambaya ambaye leo yuko kwenye majukumu mengine, mimi ni Tuma Dandi, lakini niko na mtangazaji mwenzangu Lusungu Benjamin. Benjamin, habari ya mchana?
Bwana, habari ya mchana ni salama kabisa na imekuwa siku njema siku ya leo kuweza kuwa na watu wa Tandale, hasa katika mtaa wa Sokoni, wanasema Sokoni, Tandale Sokoni. Kwa hiyo imekuwa ni siku njema kabisa, tumekuwa na watu hawa ili tuweze kuangazia mambo mbalimbali ambayo yanatuhusu sisi watu wa Tandale kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya maji, usalama katika maeneo tunayoyaishi na masuala mengine kama miundombinu,
Masuala ya mazingira. Saizi tunaenda kwenye nishati rafiki kama anavyosisitiza mama. Ishu za mazingira, watu wa Tandale wamejiandaa kwa namna gani kupokea mabadiliko kutoka kwenye mapishi yale ya zamani yanaumiza vifua mama zetu, mabinti zetu, wake zetu, na kwenda kwenye nishati safi. Tusipoteze muda mwingi, tunaye Abdallah Azizi Saidi au Chief. Huyu ndiye diwani wa kata ya Tandale. Tumpe kwanza muda asalimie watazamaji, asalimie hadhira yake, kisha atatuambia Tandale ina watu wangapi, Tandale ina wanawake wangapi na wanaume wangapi, vijana kama takwimu zipo, na mengineyo mengi atakayopenda kuzungumza. Diwani, karibu katika kipindi cha Kata kwa Kata hapa TBC1.
Kwanza kabisa nichukua nafasi hii kuwakaribisha TBC1 katika kipindi cha Kata kwa Kata. Karibuni Tandale. Hii ndio Tandale, atakaye aje. Tandale njema. Pili, nawakaribisha wenye viti wa mitaa yote sita ya kata Tandale, tukianzia na Pakacha, Mwalitani, Kwa Tumbo, Mtogole, Sokoni na Mkunduge. Tatu, nawakaribisha wajumbe wote wa serikali za mitaa na viongozi na wananchi wa Tandale. Karibuni sana kwenye kipindi chetu hiki cha kata kwa kata ambacho kinaonyeshwa na TBC. Kubwa ni kuelezea changamoto, mafanikio ya kata Tandale na kwa ujumla Rais wetu Dr. Samia Suluhu ameifanyia nini Tandale kuhakikisha kwamba Tandale inaendelea ikiwa kama ni sehemu ya kata mojawapo katika kata 20 za manispaa ya Kinondoni. Karibuni sana Tandale. Kwa takwimu ya sensa ya mwaka wa juzi ina takriban ya watu 43,500 kama 73 hivi. Mchanganyiko me wapo 21,500, ke wapo 21,000 kama na 700 hivi, ukijumlisha unapata 43,000 kama na 5,000 6,000.
Naam, kama alivyosema diwani na kutupa takwimu za wakazi kutoka hapa Tandale. Sasa nafikiri ni ule muda mwafaka tuweze kufahamu, tuweze kujua Mambo mbalimbali yaliyopo katika wananchi wa Tandale, yale yanayowagusa watu wa Tandale, kama tuliposema hapo awali, masuala ya mikopo, usalama na vitu vingi ambavyo vinatufanya sisi jamii ya watu wa Tandale tuko pamoja. Je, tuna kitu gani cha kusema? Tuna kitu gani cha kupongeza? Tuna kitu gani cha kuuliza kuona mkakati unaendeleaje? Kwa hiyo nafikiri sasa ni zamu yetu sisi kama wananchi ama wakazi wa kata ya Tandale na hasa maeneo haya ya mtaa hapa sokoni. Tutatamani tuanze na diwani kwanza, yeye atueleze nini kimefanyika, nini kipo, nini kinaendelea kufanyika hapa kwetu Tandale. Nadhani Mheshimiwa Diwani, nikukaribishe uweze kusema mawili matatu kwa hadhira hii ili na wenyewe wajue nini kinachoendelea na nini kimefanyika mpaka sasa kwa hapa Tandale.
Asante ndugu mtangazaji. Awali nilisema kata ya Tandale ni moja ya kata 20 kwenye manispaa yetu ya Kinondoni. Kata Tandale hapo awali au nyuma ilikuwa ina mambo mengi, changamoto nyingi sana. Ukiangalia miundombinu ya Tandale, mazingira, elimu, usalama, lakini kwa uzuri wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, tuliwaambia wananchi hawa kwamba wachague Chama cha Mapinduzi na kitaondoa kero kama si kupunguza au kuzimaliza kabisa. Na tunashukuru wananchi watakuwa mashahidi. Wakati tunaingia madarakani, ukiangalia hali ya mazingira haikuwa rafiki, kwa sababu Tandale 80% ni squatter. Kwa hiyo hata nilivyosema hapo awali population yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ukishakuwa na population kubwa, hata uzalishaji wa takataka unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo matakataka yalizagaa, na ukichukulia Tandale ndio kuna soko kubwa kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam au Tanzania nzima, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo hata uzalishaji wa takataka nao ni mkubwa. Kwa hiyo takataka zilikuwa zinazagaa sana. Tulivyokuwa tunaomba ridhaa ya wananchi na tukapata hiyo ridhaa mwaka 2020, wakati tuna nadi sera za CCM tulisema basi ipeni madaraka Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Kabla ya CCM hii kata alikuwa anatawaliwa na upinzani miaka 10 nyuma huko, kabla hatujachukua sisi CCM. Basi tukapambana tukapata magari ya takataka mawili ya kata Tandale, ambapo hapo awali yalikuwa hakuna. Ilikuwa shida kukodi magari kupeleka dampo Pugu. Gari ikienda Pugu inachukua almost siku nzima haijarudi, na takataka zinazagaa na kusababisha milipuko, magonjwa ya milipuko kama kipindupindu. Hiyo moja. Wakati tena tunaingia madarakani, miundombinu ilikuwa sio rafiki, hususani mito yetu. Mafuriko Tandale ilikuwa ndo kama nyumbani kwake. Lakini tukapambana, serikali ya awamu ya 5 na 6 tukapata takriban bilioni 36, tukalipa fidia wakazi wa Mto Ng'ombe. Mto Ng'ombe ukajengwa kwa kiwango cha kisasa. Sasa hivi mafuriko tena hakuna. Tukienda hapo hapo kwenye mito, tulikuwa na mto Chaka na mto Kiboko, ambapo wakazi wa Mtogole, Pakacha, Sokoni, ambapo hapa mpo leo, kulikuwa na mafuriko makubwa sana. Tukajenga, tukapata pesa kama bilioni 2. Tukajenga huo mto Kiboko na mto Chaka. Kwa hiyo kwa upande wa mafuriko Tandale tukamaliza. Tukaenda sasa miundombinu ya barabara. Kama mlivyoona mlivyopita Tandale, barabara zinalizisha kwa kiwango cha zege na kuweka taa za barabarani.
Kuna barabara moja imebaki kubwa, hiyo ambayo imepita sokoni, ambayo ipo kwenye program. Nafikiri mwakani tunakwenda kujenga barabara kuanzia kwa Tumbo mpaka Pakacha, itagonga mpaka Manzese na kuweka taa za barabarani. Ukija kwenye masuala ya elimu, watoto wetu walikuwa wanakaa darasa moja watoto 150 mpaka 170. Kulikuwa na upungufu mkubwa sana wa vyumba vya madarasa. Tukawaambia hebu ipeni Chama cha Mapinduzi muone. Basi tukajenga madarasa ambayo mnayaona pale mbele ambayo yashakamilika, wanafunzi wanakaa Hekima, ambao tulipata takriban milioni 54. Tukajenga madarasa yale ambayo unaona mbele yetu kule. Tukajenga madarasa mtaa Mwalitani, madarasa takriban 12 ambayo yamegharimu takriban milioni 230. Na leo hii hayapo tunajenga mengine mnayaona ya mradi wa Boost wa Mama Samia. Madarasa hayo matatu na matundu 6 ya vyoo yako nyuma hapo yamegharimu takribani milioni 48. Kwa hiyo kwenye upande wa elimu ya msingi tumepiga hatua kubwa sana. Kama hiyo haitoshi, toka hii nchi inaumbwa au inapata uhuru mwaka 61, Tandale hakujawahi kuwa na sekondari ya kata. Kata zote 20 kwenye manispaa ya Kinondoni, kata 19 zilikuwa na sekondari ya kata, lakini sisi Tandale tulikuwa hatuna sekondari ya kata. Watoto wetu walikuwa wanapata tabu, sisi wazazi tunapata tabu. Watoto wanaamka saa 10 kwenda Mbopo, Mabwepande, kwenda Chanika, kwenda Madale kutafuta sekondari. Mzazi anatoa asubuhi kumwachia mtoto wake 10,000 mpaka 12,000 nauli na hela kula huko anakokwenda, ili aweze kufika huko na kuweza kujikimu huko Mabwepande au Mbopo. Tukapambana tukapata sekondari yetu ya kata ambayo inagharimu bilioni 3 na milioni 500 ya ghorofa 4. Sasa hivi tupo ghorofa ya kwanza kama sio ya pili, na watoto washaanza kusoma form 1. Nafikiri Januari wanaingia form 2. Kwa hiyo kwenye elimu tumepiga hatua kubwa sana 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 sana. Tukija kwenye mikopo ya 10% ya Mama Samia ambayo tunatoa sisi halmashauri, 4% kina mama, 4% vijana na 2% walemavu, tunasema 442. Wale watu wa mpira wanajua kama mdengeleka. Tumetoa mikopo Tandale takribani milioni 800 kwa miaka hii mitatu ambayo tulisitisha mwaka jana, ila sasa hivi tumeshaanza tena upya. Wameshaomba, wengi washapata certificate zao kwa ajili ya kuingizwa pesa, wengine wanasubiri certificate. Nafikiri hii Desemba au Januari kina mama na vijana na watu wenye ulemavu watacheka zaidi, kwa maana tumetenga bilioni 10 manispaa ya Kinondoni kwa ajili ya kutoa mikopo. Kwa hiyo hebu gawanya bilioni 10, gawanya kwenye kata 20, kwa maana kila kata na milioni 500. Sasa wengine sio wakopaji. Mzee wangu Sudi hapa mtaa wake sio wakopaji, sio wamelizika, mpaka nimekwenda mimi kuwahamasisha. Nimekutana na kina mama kama 200 hivi, alinitia mwenyekiti wa mtaa wa Mwalitani ili waweze kuja kukopa. Kwa hiyo nawahamasisha vijana wapo hapa kina Nguya, kina Alama nawaona, mwambie vijana waje wakope. Tumetenga bilioni 10 manispaa ya Kinondoni kwa ajili ya 442 kina mama, vijana na walemavu. Ukigawanya hiyo kila kata ikose bilioni moja moja kwa ajili ya mikopo tu. Kwa hiyo kama halmashauri, kama kata Tandale tupo vizuri na tumikizi mahitaji ya wananchi wetu kwa kadiri tulivyoahidi mwaka 2020.
Haya, mtazamaji, umesikia maelezo ya awali kutoka kwa mheshimiwa diwani wa kata hii ya Tandale, Chief Abdallah Aziz Said, ambaye ametamka maneno mazuri matamu, ambayo hata mimi nasema kama ni kweli, hakika watu wa Tandale watasogea pale walipo kusogea hatua nyingine. Sasa Lusung, wakaribishe wananchi wetu kwa ajili ya kusema jambo, kuuliza hoja, swali, lakini pia kushauri.
Mheshimiwa diwani ametoa taarifa kusema kwamba ndani ya kata hii ya Tandale kulikuwa na changamoto nyingi sana. Ni kweli kabisa, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wakati nachaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ndani ya Tandale hii Mvua ile wingu la mvua linatega pale juu, basi wananchi walikuwa wanajiandaa matofali kuweka kwenye matendegu yao ili magodoro yasilowe. Kutokana na miundombinu ambayo imetengenezwa barabara hii ya Morogoro, mifereji ikawa inaelekea huku na eneo letu hili la Tandale liko kidogo chini. Kwa hiyo maji mengi yalikuwa yanajazana kwenye kata hii ya Tandale kiasi cha kufikia hatua mvua kidogo maji yanaingia majumbani. Mheshimiwa diwani kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge na rais wetu kipenzi wamefanya kazi kubwa sana. Lakini sasa na mimi nataka kutia langu jambo. Ndugu zangu waandishi wa habari, Tandale mnayoiona sasa hivi si Tandale ya miaka 10 iliyopita. Tandale sasa hivi ni ya Tandale ambayo ya maendeleo ya kupita kiasi. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndani ya mtaa wangu nilikuwa napambana na changamoto ambazo kwa kweli zilikuwa zinapita kiasi. Nilikuwa nagombana na kwanza, awali tulikuwa wenye viti wa serikali za mitaa kutoka chama changu cha Mapinduzi ilikuwa tuko watatu na chama cha upinzani walikuwa watatu. Tukaamua kwa umoja wetu ndani ya chama hicho, vyama hivyo sita, ya wenye viti sita hao kuunda umoja. Mimi nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa wenye viti kutafuta shule ya sekondari. Tulikwenda tulikaa kwenye ODC na diwani aliyekuwepo kipindi hicho cha upinzani, hatukufua dafu. Tukaenda mpaka kwa mheshimiwa mkurugenzi kwenda, lakini tukawa tu hatufikii darini. Wenye viti wa serikali mtaa walikuwa wanafika chini, lakini hawafiki pale darini. Lakini tunamshukuru diwani wetu tulipompata Mheshimiwa Chifu akaungana na mheshimiwa mbunge wetu mpya Tarimba Abbas, tukafanikiwa kupata shule ya sekondari. Sasa kwa hekima zile ambazo waliziona kipindi kile, mimi nilikuwa nahangaika huku na huku kama mwenyekiti wao wa wenye viti kutafuta sekondari ya kata. Wao nao kwenye ODC wakanipa nafasi ya kusema kwamba sasa mwenyekiti, kwa vile wewe ulihangaika na wewe tunakupa ofa shule hii ya sekondari ikajengwe pale Mhalitani kwenye mtaa wako. Nashukuru sana kamati ya ODC. La pili, katika maendeleo yaliyoletwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan hayana kizuizi, na mwenye macho haambiwi angalia, na mwenye masikio haambiwi sikiliza. Wenzetu wa vyama vya upinzani hata juzi juzi baada ya uchaguzi huu wanapiga kelele wa kusema kwamba wameibiwa, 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 wameibiwa. Je, hiki alichokifanya Mama Samia ni kidogo? Hiki alichokifanya Mama Samia hakioni kimacho? Hicho ni kitu ambacho wajiulize wenzetu kwamba ni kitu gani ambacho wanalalamikia mitaani bila kujua kitu kilichosababisha CCM kushinda asilimia 99 pointi kadhaa ya uchaguzi wa vyama vya serikali za mitaa. Mama Samia Suluhu Hassan, sisi kama wenye viti wa serikali za mitaa tulikuwa na majukumu ya kulinda ulinzi na amani katika mtaa. Ametuletea miradi mingi sana. Kwa mfano kwenye mtaa wangu mimi wa Mwalitani nimepewa barabara 4 za kiwango cha zege. Msimamizi na ulinzi wa eneo lile ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Wale wa makandarasi waliokuwa wanajenga wenzetu wa Kichina wanapokuja kwenye mitaa wanatutegemea sisi wenye viti wa serikali za mitaa kulinda malighafi zile, kulinda kila kitu ziwe salama. Sisi wenye viti wa serikali tulikuwa tunafanya juu chini tuhakikishe kwamba miradi hii inafanikiwa na hakuna udokozi. Na mara nyingi tulikuwa tunapambana, baadhi ya wadokozi walikuwa wanatokea humo humo kwenye wafanyakazi wao, wanadai kwamba wanawaibia Wachina. Kumbe hawajui kwamba walikuwa wanaibia pochi la Mama Samia. Ule ni mfuko wa Mama Samia, kautoa kawapa Wachina waje tujengee. Wale wenzetu walikuwa wanasema kwamba tunamuibia mwenyekiti, unakuwa mkali wakati tunaibia Wachina. Hiyo kitu ilikuwa haiwezekani. Kifupi mimi nimeona kwamba ndani ya maendeleo yaliyofanyika katika kipindi hiki cha miaka 10, tumpe kongole zake Mheshimiwa diwani, tumpe kongole zake Mheshimiwa Amini kwamba Tarimba na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumpe hongera zake.
Tandale oye!
Oye.
Kwa majina naitwa Hamisa Mohamed Mpapai, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Mtogole. Na hili kwamba tunapoizungumzia kata ya Tandale kwa sasa, changamoto ni chache sana, lakini faraja ni kubwa. Na hapa mimi nizungumzie mtaa wangu wa Mtogole. Na nafikiri kama mna kumbukumbu nyuma, ulikuwa una majina mengi. Wapo walikuwa wanaita mahakama ya simu, wapo walikuwa wanaita bonde la mpunga, hivyo yani. Na nasema mahakama ya simu ile kutokana na wezi wengi wa simu walikuwa wako katika eneo langu.
Ilikuwa ukipita salama na simu yako Mtogole unamshukuru Mungu, lakini kwa sasa tumehakikisha swala la ulinzi na usalama tumelipa kipaumbele liko 100%, tunamshukuru Mungu. Lakini tuje kwenye miundombinu. Mtaa wangu wa Mtogole ni mnufaika mkubwa wa miradi ya DMDP, kwa maana zamani ilikuwa mvua ikinyesha kidogo Mtogole haitamaniki, kwa maana mafuriko balaa. Lakini kwa sasa unaweza ukasafiri ukafanyaje, hata ukisikia mvua imenyesha wiki, wewe huna shida na lile eneo langu. Serikali imefanya makubwa, imetujengea barabara, mitaro, taa za barabarani. Kwa sasa ukipita Mtogole usiku uko kama uko mjini hivi. Na ni mjini, sio kama mjini, ni mjini Mtogole sasa hivi. Lakini tuje kwenye masuala ya usafi wa mazingira, nayo tumepiga hatua sana kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, vile anaingia tu pap akatuletea magari mawili ya kubeba takataka. Tunamshukuru Mungu, hilo nalo linapita salama, japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo za kwetu sisi wananchi ambao uchangiaji wetu umekuwa unadolola, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunahimizana, tunakumbushana ili mradi tufike salama. Lakini kuna vingi mimi namshukuru Mheshimiwa Diwani amenipush katika eneo langu, maana nikisema nimefanya vizuri lazima niseme diwani naye amenisaidia, kwa maana ikitokea changamoto huwa nikiwasiliana naye upesi ananisaidia kunitatulia. Mfano kama kulikuwa kuna kieneo kidogo hivi cha kutoka Mtogole kwenda Alimaua, watu wanafanya ujenzi katika lile eneo walisahau kuweka ile mitaro ya kupitisha maji. Lakini nilipowasiliana na Mheshimiwa Diwani tu akaniambia kesho injinia anakuja hapo. Niliona masiala asubuhi kweli injinia huyo kaja anapima pima pale. Kwa hiyo wananchi wa pale walinipongeza mimi, lakini hawakujua mimi pia nampongeza diwani kwa maana yeye ndo alinisaidia kufanikisha lile jambo. Lakini tuna changamoto ya ofisi ya serikali ya mtaa kupitia diwani huyu huyu ambaye amepushi, na sasa hivi pesa tayari imeingia kwenye pipe. Hivi tumeingia madarakani juzi, lakini naamini baada ya mwezi mmoja miwili tutapata ofisi ya serikali ya mtaa ya kisasa kabisa. Kwa hiyo mimi nimpongeze diwani kwa juhudi anazozifanya katika maendeleo ya kata yetu. Mungu amsimamie, Mungu aendelee kumpa hekima na busara, tufike tunakokukusudia. Asanteni.
Pia tu, watu wasijishikilie sana, wasijishikilie sana. Ehe, tusijishikilie sana, tusijishikilie sana. Hatusemi vibaya, lakini tunaongea ili yale yaliyopo yatatuliwe, yale yaliyopo yapate ufumbuzi. Tusijishikilie sana, kwa sababu tunaweza tukasema usalama upo kwa 100%, masuala ya afya ni 100%, masuala ya unyanyapaa ama masuala ya mikopo, mikopo ipo, lakini ni kweli tumepata mikopo? Ni kweli tuna mikopo huku kwetu? Lazima tuseme kama kuna mahali pamekwama, ili hatua zichukuliwe, kama ni mikopo, kama ni masuala ya afya, kama ni masuala mengine yaweze kuchukuliwa hatua. Mtazamaji wa TBC, mpaka hapa tunafikia mwisho wa kipindi hiki siku ya leo kutoka hapa kata ya Tandale na mtaa huu wa sokoni ni Tandale hapa. Tunaamini kwamba umepata mambo mengi kuhusiana na takwimu zilizopo hapa, masuala mazima ya maendeleo kwa wananchi kutoka hapa Tandale, na ninaamini kabisa na wewe utakuwa unajipima kutoka huko kwenye kata yako huko ulipo. Je, watendaji wako wanafanya nini? Na kwa gurudumu hili hatukuwa peke yetu, mimi na Tuma, bali tulikuwa tuna wapiga picha ambao ni dada yetu Hawa pia na Khalid ambao wamefanya kazi hii ya kuhakikisha sisi na nyie tunawasiliana na tunakutana na kipindi hiki kinafika pale ulipo. Jina langu naitwa Lusungu Benjamin, ikiwa na kaka yangu anaitwa Tuma Dandi. Mpaka wakati mwingine, nikutakie wakati mwema.